Kwa hiyo uzuri wa kitu unaanza kwenye tafsiri, unapata maana yake, unapata thamani yake. Thamani ndio unajua kusudi, kusudi unajua kusudi ndio lenye nguvu, alafu baada ya nguvu ni maisha. Umeona? So people huku duniani watu wanaishi hivyo. Ukimwona mtu na huyu anajua tafsiri ya maisha. Akijua tafsiri ya maisha atajua maana yake, akijua maana yake atajua thamani, akijua thamani anajua kusudi, akishajua kusudi, nguvu tunatofautiana kutokana na kuanzia kwenye tafsiri. Kiwango cha ushawishi ulichonacho kwenye maisha ni tofauti na huyu, ni tofauti na huyu. Why? Because mna tafsiri mambo tofauti tofauti, mnajua maana ya mambo tofauti tofauti, mnajua thamani ya mambo tofauti tofauti, mnajua kusudi tofauti tofauti, na mna nguvu sasa inakuwa ni tofauti, na hayo ndio maisha yetu. Kwa hiyo it can't, haidanganyi. Yani ukimwambia mtu kwamba sadaka hii ni special, for example, akili inakaa hapo, sawa, ana draw the value of what he is doing based on the meaning you have placed on that.
Of course.
So umeshasema ni maalum. Kwa hiyo anza tupe elements za umaalumu wa hiyo sadaka, sawa. Unaanza kusema hii, hii, hii. Akishavielewa hivi vitu anasema ah, kwa hiyo sadaka hii ni maalum kwa sababu hii. Mfano mtu anaweza akasema hivi, hii sadaka ni ya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kwa sababu ni ya mwisho wa mwaka ni sadaka maalum, si ni sawa? Kwa hiyo mtu anakaa anawaza hivi, kweli bwana, kuanzia Januari mpaka Disemba lazima hii sadaka iwe maalum. Basi jitihada zake zote za kuitoa hiyo sadaka zitakuwa
Unakuwa na umaalum.
umaalumu ambao umesukumwa na ile maana aliyotengenezewa kutoka kwenye tafsiri hiyo, sawa hiyo.
Motivation.
So you lack the, you can't translate well the, you can't get the meaning, you can't get the meaning, you don't have the value, you have no value, you have no purpose. Ndio maana.